Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Kwenye himizo kwa kiduchu tu, tuenende kwa pamoja. Naam, fungua pamoja nami. Nilikuwa nadhani kwamba jana tutakuwa tunamalizia katika sehemu hii ya kitabu cha Kutoka, lakini nahisi bado kuna uzito tu pale. Kwa hivyo basi niruhusu tusome mistari mingine mitatu pale katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 27, ni mistari kadhaa hadi 31, 27 to 31. Kwa hivyo maandiko yanasema hivi, kuanzia mstari wake wa 27 kitabu hiki cha Kutoka. Biblia inasema vipi? Naam. Basi Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi hali yake iliyokuwa. Wamisri wakajaribu kuyakimbia maji, lakini Mwenyezi Mungu akawasukumizia baharini. Maji yakawafunika magari pamoja na wapanda farasi. Jeshi lote la Farao lililokuwa limewafuata ama wafuatia Waisraeli likafa baharini. Hakunusurika Misri hata mmoja. Lakini Waisraeli walipita katikati ya bahari mahala pakavu, kuta za maji zikiwa zimesimama upande wao wa kulia na upande wao wa kushoto. Naam, mstari wa 30. Siku hiyo Mwenyezi Mungu aliwaokoa Waisraeli mikononi mwa Wamisri, nao Waisraeli wakawaona Wamisri wamelala ufuoni wamekufa. Waisraeli walipoona tendo hilo la ajabu alilofanya Mwenyezi Mungu dhidi ya Wamisri, wakamcha, wakawa na imani na Mwenyezi Mungu na Mose mtumishi wake. Naam, unaposoma mstari wa 31 Biblia inasema kwamba walipoona, of course, walipoona yale Mungu ametenda. Yaani wanaangalia hivi wanaona hawa watu, in fact labda mwingine anaangalia anaona hii sura, huyu ndiye alikuwa anatusumbua sana. Huyu ndiye alikuwa anatuchapa zaidi wakati ambapo tulikuwa kule Misri. Huyu ndiye alikuwa kiongozi, huyu ndiye alikuwa so and so. Yaani wanaangalia wanaona hao, lakini wanapowaona wanaona wamelala juu ya maji. Unajua mtu anapoaga dunia mwili unakuwa unaelea juu ya maji. Wanaona wakiangalia hivi wanaona wameelea. Na hayo maji ambayo yameua Misri ndio yamekuwa kama ukuta kwao. Yaani wanapita katikati, maji yanakuwa ukuta. Lakini Wamisri walipokuja, Mose akainua mkono, maji hayo hayo yakashikuja pamoja yakawachapa wale wa Misri na wakaangamia wote. Kwa hivyo wanapoangalia hivi wanaona Mungu ametupigania. Mpaka wanafika mahali Mungu ashai kutendea jambo, mpaka unafika mahali unasikia kulia. Mungu ashai kupigania mpaka unafika mahali unaona hakika kama si Bwana. Yaani asubuhi ya leo nahisi kujuza hivi mpendwa msikilizaji, wacha Mungu akakupe ushuhuda, wacha Mungu akakupigania, wacha Mungu akakutendea jambo mpaka usikie ni kana kwamba Mungu Unajua ungekuwa Mnigeria ungesema mba. Yaani ukiangalia unaona hapa ni Mungu tu. Wacha akutendea asubuhi ya leo. Adui ambaye amekufuata, adui ambaye amekuendea kwa waganga, adui ambaye amehongana kinyume nawe, adui ambaye amekupiga vita, adui ambaye ametaka kuharibia ndoa yako, adui ambaye ametaka kukuangamiza tu. Kuna mwingine anataka kuharibia mpaka kazi. Yaani hatapata mshahara wako, lakini anataka kuharibia kazi. Yaani ana wivu tu, ana roho chafu tu. Asubuhi ya leo Mungu akupiganie mpaka unapoangalia vile Mungu ameshughulikia adui yako. Nasema hakika Yesu ni Bwana. Yaani unakubali tu. Kwa sababu vita si vyetu bali ni vyake. Ungalipigana kwa nguvu zako haingefikia pale. Lakini kwa sababu Mungu anakupigania, wacha akupatie ushindi siku hii ya leo. Yaani kabla wiki hii kamilike, unaangalia unasema kama si Bwana. Wacha Mungu akupiganie kwa hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumzia nani asubuhi ya leo, lakini nasema kwamba wacha Bwana akupiganie. Unapoona ushindi ambao amekupa, nasema hakika ni Bwana. Na umwabudu zaidi. Wacha matendo ya Bwana yakufanye umwabudu zaidi, umheshimu zaidi na umtumikie zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Na nashukuru kwa ajili ya wote ambao wamezidi kutune in pale. Mungu akutende wema. Kwa nasema kwamba akupiganie to an extent, uone tu ushindi wake, uone ukuu wake, uone anavyokushindania katika hali zote, ukapate kuona ukuu wake. Maana Bwana ana mpango mzuri nawe, Bwana ana makusudi mema nawe. Hivyo basi katika yote wacha tukapate kumuona tu Bwana.
Akupigania kiasi kwamba yani jinsi vile anaenda kushughulikia huyo adui yako. Ni Mungu ambaye ni Mungu. Wana wa Israeli, wa Misri walikuwa kichwa ngumu, akajaribu kuwapa ishara, akajaribu kuzuia hawakusikia, lakini mwenyewe amesema aliwapa moyo mgumu, wakakataa, wakagairi, wakawa kichwa ngumu, yaani mpaka magurudumu yanatoka yanawachelewesha, lakini wanasema hawa lazima tuwapate. Yaani walikuwa wanaona workforce imeenda, watafanyaje? Walikaa wakaangalia, wakaona hapa tume make mistake, hapa tutatoboa maisha haya bila hao. Kwa hiyo basi ikawa basi ni kuwafuata, kuwafuata, lakini Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mweza wa yote. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, sijui ni nini ambayo unapitia asubuhi ya leo, sijui ni hali ipi, changamoto ipi ambayo imekumba asubuhi ya leo, lakini kila ambacho nahisi kujuza ni kwamba usikate tamaa, wacha tumtumainie Bwana, na vile Bwana anaenda kukupigania, na vile Bwana anaenda kukupa ushindi, mtazame tu. Unajua, kwanza onyo ilitolewa, akasema hawa Misri mnaowaona hamtaona tena, hawa adui zenu mnaowaona hamtaona tena. Tulijifunza hapo jana. Kwa hivyo kama ulimiss, rudi pale kwenye mtandao wa YouTube, angalia mahubiri ya mahimizo la hapo jana, utapata kwa kirefu zaidi. Na wakidhani ni mchezo kwamba hamtaona tena, kama kweli waliwaona, basi waliona miili yao, hawakuona adui tena, waliona miili. Unajua mtu uhai ukishaenda ni mwili tu, maana uhai ndio ile soul yake. Kwa hivyo ikishaenda hamna, ni mwili tu umebaki. Kwa hivyo hakuwaona tena, waliona miili tu. Wanaangalia, wanaona miili imeelea kwa maji. Watu ambao walikuwa wameshika silaha, they are very helpless, hawana cha kufanya, yaani hawezi wapiga vita tena. Na nikwambie hivi, yule ambaye amekuwa kwa kupiga vita, kuna vile Mungu anaenda kumshughulikia to an extent hata kupiga vita tena. Wakati mmoja sikujua, kawa na mtu fulani ambaye alikuwa kweli ananitafuta maneno, na kile ambacho kilifanyika sikujua, maana kuna wakati fulani alipeleka maneno ili niweze kufutwa kazi, lakini kile Mungu alifanya, kwa sababu nilifika mahali, do you know, have you ever been accused by somebody before your employer, before your bosses? Yani anasema uongo ukiwa mbele ya viongozi wako. Ha, I knew I'm done. I knew. Maana ukijitetea ni unajitetea kwa sababu amekuwa kwa accused. Kwa hivyo it is your word against his. Na kwa sababu yeye ndiye alisema wa kwanza na hakuficha, alisema mbele yako, then ni ukweli. Sikuwa na maneno ya kujitetea. Niliinamisha kichwa nikasema, Mungu ajua ukweli, Mungu ajua ukweli. Nikamuuliza huyo mtu kabisa kabisa kabisa, do you think kabisa unasema ukweli? Akasema si unafanya hivi na hivi. In fact aka make it worse. Nilinama chini, nilisomewa, nilipata msomo. Shaipata msomo mbele ya seniors wako na juniors wako wote pamoja. Yani nikasikia, lakini sina la kufanya. It is his word against mine. So hakuna vile nitaprove yangu ndio ukweli. Yani hakuna kitu ambacho huwezi prove. Nikanyamaza, nikaambia Mungu wajua ukweli. Haikumaliza wiki, haikumaliza wiki. Mark my words, not even 7 days. That guy was suspended, and after being suspended, he no longer worked in that company. Kwa nini? Mungu alinipigania. Wakati mwingine kuna mmoja, na unajua Mungu anapokupigania anapigana na anamaliza once and for all, kwa sababu baada ya kupewa suspension alikuja na kaenda, alienda kaendanga hivyo hivyo. Kwa hivyo baada ya kwenda hivyo, si kupigwa vita tena naye, maana he was no longer my colleague at that company. Naam, nasema hivyo kwa nini? Kuna mmoja akafika mahali, kuna wakati fulani tu nilikuja kurealize later, kumbe alikuwa amenitega nipate ajali, maana alikuwa na wivu, anasema oh, maneno aliyosema, acha niseme labda na familia wanasikiza na kadhalika wake. Kuna mtu ambaye najua wanamjua, na wakati mmoja kumbe mtego alioweka ukamnasa mwenyewe. Unaona hii maombi ya kufika mahali naomba Mungu huyu mtu agairi mienendo yake au yampate mwenyewe, yalimrudia, alivuna mwenyewe. Tunapoongea kwa sababu Mungu, si kwamba na furaha tu hivyo, lakini kile ambacho anasema ni kwamba ni kwa sababu Mungu akikupigania, hey, anasema yule adui unayemwona hutamuona tena. Let me tell you, that person, that brethren is no more. Hayuko tena. Mungu alimshughulikia. Yale ambayo alinikusudia yalimrudia mwenyewe, yalimrudia mwenyewe. Na nilipata kugundua vipi ili Mungu anionyeshe kwamba ananipigania? Ni wakati nilitoka nikafika tu mahali for no good reason at all, napanda mlima, Breki zikatoka, unakanyaga breki alafu breki inatoka, brake pads inatoka inaruka pa, inaanguka kwa barabara. Ukikanyaga brake fluid yote inamwagika pa pa. Unashindwa kuna nini? Ukikanyaga hivi brakes hakuna kitu inashika. Na saa hizi imefanyikia wapi? Kwa mlima. Najiuliza breki inakatikiaje kwa mlima? Ilikuwa ikatikia basi kwa mteremko. Nilipoona hayo, nikafikiria hata fundi ambaye alikuja kutengeneza kurudisha hizo brakes, maana la ajabu penye iliharibikia next hapo kuna fundi, kuna mtu alikuwa hapo next. Nilikuwa katikati of in the middle of nowhere, lakini Mungu akapanga tu. Nilikuwa usiku, hapo kando kuna mtu ambaye alinitia fundi ambaye ako hapo kando na wakanitengeneza na spares zote ambazo zilihitajika. Nilikuwa na brakes zingine ziko kwa gari, brake fluid nyingine ilikuwa kwa gari. Kwa hivyo whatever that was needed was there. So nikajua kwamba Mungu alitaka kunionyesha kile shetani alikuwa amekusudia. Naam. Kwa hivyo ninapoangalia zikatoka pa, nikikanyaga hakuna kitu. Of course juu ilikuwa kwa mlima, niliacha tu gari ikaenda polepole ikasimama, nikaweka kando. Then later of course ndio Mungu akanionyesha this is whatever that the devil had planned ilikuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo asubuhi ya leo naomba kwamba Mungu akupiganie na akupe ushindi. To next unafika unasema, hey, hakika ni Bwana. Hakika ni Bwana. May that be your portion. Huyu adui ambaye amekupiga vita hautamuona tena. Iwapo hata gairi nje zake hautamuona tena. Ushindi ni wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you. Mimi hapa ni VMM. Wapo ungependa tuombe pamoja, tusemezane pamoja. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Pia tena 0722 24 39 49. Iwapo ungependa WhatsApp call, SMS na kadhalika, 0722 24 39 49. Au vile vile pia make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na vile vile click thumbs up, inamaanisha like, click notification bell kama hujafanya hivyo, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, tuzidi kutiana moyo, tuzidi kuwa baraka moja na mwingine, na tuzidi kuombeana katika yote. Mungu anaenda kukupigania siku hii ya leo, na yule adui ambaye umemuona kwa muda mrefu hutamuona tena, maana Mungu anamaliza once and for all. Give up not, trust in him, atakutenda wema. Ushindi ni wetu kwa jina la Yesu. Amen. Shalom and God bless you. Amen. Bye bye.